Hali gani mtazamaji wa channel yako pendwa, kwamba nikwambie tu kongole wewe ambaye umesubscribe, umeshare, umelike, lakini umecomment. Naendelea kukwambia hujachelewa wewe ambaye bado, endelea kufanya hatua hiyo ili endelea kupata taarifa zote nzuri za kiburudani, za kimichezo, lakini pia kukuelimisha wewe mtazamaji wa channel yako hii pendwa. Kubwa ambalo tunalo, tunakushukuru wewe ambaye tayari umeweza kuchukua hatua hiyo ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment, kwamba wewe ambaye bado sasa fanya hivyo ili uweze kukutana na vile vizuri ambavyo vinafanyika humu ndani. Kwa siku hii ya leo tutazungumzia kuhusiana na mchezo uliochezwa siku ya Jumamosi na klabu ya Yanga. Tuliona umeweza kukichapa bao 2-0, lakini tunaona matokeo ya kocha mpya ambayo yameweza kuonekana. Tunaona kocha mpya amefanya mambo ambayo ameweza kuyafanya, lakini pia tunamuona Prince Dube ambaye tumemzoea kufanya maajabu, kufanya mengi. Tunaona kabisa mchezo wake haukuwa mzuri. Mashabiki ni wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na Prince Dube kwamba hakuwa vizuri. Sasa tujue changamoto ni nini, sasa tuweze kuelewa alikuwa anapitia changamoto gani, alikuwa kwenye hali gani. Hapa endelea kufuatilia utaweza kujua, lakini tunaona wameweza kufuzu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona kazi ni kubwa. Kocha mpya tumeona ameingia vizuri, lakini wanamuita dokta wa science kwamba yeye anatibu science, lakini tunaona pia uwanjani yuko vizuri na maneno ni mengi watu ambao wanaweza kuzungumzia kwamba anafanya vizuri, anacheza vizuri, anagusa mpira vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe tuendelee kusubiria ni nini ambacho kitatokea. Usiache kusubscribe, lakini pia endelea kufuatilia uweze kuelewa. Tunaona michezo ni mingi, lakini pia kwa siku ya kesho kutakuwa na mchezo Young Africa. Wewe shabiki sasa, tuendelee kusubiria tuone. Endelea kutazama, utaona mengi ambayo yanafanyika. Vijana wameona kwa mbwembo, wameanza kwa mbwembo, lakini ni furaha ya ukubwa kutinga kwenye makundi. Lakini pia wanaendelea kufanya kile ambacho kinahitajika. Tumeona mashabiki wanazungumza mengi sana kwamba oh, Dube hakuwa sawa. Sasa tutaendelea kufuatilia hapa, utamsikia Dube mwenyewe akizungumza kwa nini hakuwa sawa mpaka kutupelekea mashabiki tuelewe nini ambacho kilikuwa kina happen mahali pale. Lakini tunaona kocha amefanya mengi mazuri kwa siku hiyo ya Jumamosi. Acha ni kuache na hili kwamba Yanga wanasema ndo klabu bingwa. Vipi hapo kwa nyie wana Simba? Basi sawa, mimi sina neno. Mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kukuelimisha, kukupa burudani ili uweze kufurahia kwenye channel yetu hii pendwa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakie wakati ulio mwema. Mimi ni Imamkwe.